الحمد لله الذي جعل التقوى لكل خير بابا ومفتوحا، وجعل المتقين بسعادة النعيم المقيم في جنات النعيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية الهادي إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه صادق الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي قربى واليتامى والمساكين إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sikuacha nyuma, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo itanipelekea mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza tuwe katika sehemu tajika katika uwanja wa Kiyama, wakadhalika katika maelekeo ambayo kwamba ndiyo hadafi ya mimi na wewe, yani malengo mimi na wewe ni pepo. Ama baada ya hayo, leo hii kwa kuenda mbio mbio, ilikuwa tuzungumzie vitu viwili. Vitu viwili hivi vyote vinabebwa na kitu kimoja tu, vyote vinabebwa na kitu kimoja. Cha kwanza hakiwezi kufanya kazi mpaka kitakapojumuisha na cha pili, na cha pili hakiwezi kudumu mpaka kiwe kitaambatana na cha mwanzo. Wama adraka ma hiya, na ni lipi linatufunza mpaka tukataka kuvizungumza vitu viwili, yani viwili kwa kimoja. Leo hii tutazungumzia shii lubda, tutazungumzia kitu kidogo na chepesi mno ambacho kwamba laiti tutakikosa basi kuipata hii pepo tutaipata katika news saa 1, saa 7, saa 12 na madakika mengine yoyote, lakini itakuwa hatuna matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu chenyewe ni takwa. Wama adraka ma taqwa, hivi ni nini takwa? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameongea katika aya nyingi mno kutuhimiza mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, tuwe na kitu kinaitwa takwa. Takwa si joho, takwa si kiemba, takwa si ukubwa wa sijda, takwa si kanzu ya pasi ya kuinunua 7,000, takwa si kunenepa. Je, ni nini takwa? Kile kitu cha pili ambacho kwamba ilikuwa tunataka tukizungumzie ni kuamiliana na watu, kuunga udugu. Je, udugu tunauungaje? Na je, tunaweza unga udugu wakati hatuna takwa? Je, anaweza kuungamanisha watu yule asiokuwa na takwa? Anaweza kuipata pepo asiokuwa na silati rahmi? Jawabu ni kwamba ni hapana. Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyowaunga masahaba muhajirina na ansar, watu wakapendana mpaka ikafikia muda wa kwamba mtu alivyoamiliana na watu yuko tayari kumwacha bibi yake mmoja amuozeshe kaka yake. Sizungumzi hivi kwamba yule bwana anazungumza hivi anataka bibi wangu wa pili, hapana. Vile ambavyo kwamba watu walikuwa wameshikana kisawasawa. Leo hii.
Langu ni langu, leo hii pata yangu ni pata yangu, na lile ambalo kwamba nalitegemea mimi ni kukuona wewe unaniomba mimi ili nikunyime, nione namna unavyotaabika. Hii ndo takwa ilipofikia kwetu sisi. Leo hii ni wale wasalihina kuwasengenya wasioswali. Hii ndo takwa yetu ilipotufikisha. Leo hii ni kupata baba raisul bait, kiongozi wa nyumba, huswali peke yake katika nyumba, wakati mabanati na vijana na hata bibi pia naye haswali. Hii ndo takwa ilipotufikisha. Je, inawezekana mtu kama huyo akaunga udugu? Faya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliotukuka, amarakum bittaqwa, amewaamrisha kuwa na takwa. Takwa ni jambo tumeamrishwa, na takwa si lele mama, kwa sababu peponi huwezi kwenda na Prado, sharti huo umepindika kweli kutokamana na sheria ambazo kwamba inataka Qur'an na ambazo kwamba umemfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza swali tete, swali ambalo kwamba ni tete na liko rahisi sana, na kwamba je, mnahesabu, mnafikiria mtaingia peponi tu hivi hivi? Hivi umekaa unafikiria utaingia tu peponi hivi hivi bure bure? Kwa sababu labda mtoto wako ni imamu, labda mtoto wako ni hafidh al-Quran, labda shemeji yako ni ustadhi, unafikiria unaweza ipata chance kama hiyo? Basi kwa nini asingeingia mtoto wa Nuh katika pepo wakati babake ni nabii? Mbona Abi Lahab akaipata laana wakati analaka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, mnafikiria mtaingia peponi tu mororo? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wala nabluwannakum, tutawatia mitihani, hata na'lamu almujahidin, mpaka tuwajue wale watu ambao kwamba wanafanya jihad, wale watu ambao kwamba wamepinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi swala yako ya asubuhi na juma, asr, maghrib, isha, ambayo umeijaliza ndani yake sengenya, ambayo umeijaliza ndani yake roho chafu, ukiangalia mtu unamuona dhalili, dhaifu, duni. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na je, ndio upeo wa takwa inavyotaka? Sote tuko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati walipokuwa Waarabu wamejisahau mpaka wanamtaja Bilal kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuona mtu wa kuadhini, hajamuona mtu wa kuliwasilisha jina la Allah katika hewa, katika anga, isipokuwa huyu Kurabu, mtu mweusi huyu. Bwana Mtume likamuuma, kisha akawaambia kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam, wa Adam min turabi, na Adam katokamana na mchanga. La fadla al-arabi wala ajami, hakuna ubora ya Mwarabu wala Muajemi, illa biish, illa bittaqwa, isipokuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lita kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni neno tete na ni neno gumu na ni neno ambalo kwamba linataka zuhudi na bidii. Je, ndo mimi na wewe unasikiliza, wanaoitwa wanamuogopa kweli Allah? Unamuogopa wakati ukitoka kuja katika juma, umemwambia bibi yako tayarisha ugali, naja tukimaliza kuswali naja ni wahi na mazishi. Wewe pia uhesabiwa na takwa. Mwangalie Bwana Mtume anaaga vipi kwa nyumbani wakati anaenda kuswali, anamwambia bibi, mimi naenda zangu kuswali, nikirudi mimi ni mumeo, kama sitorudi tukutane peponi. Ndivyo ulivyoaga wewe. Kwa hiyo wakipata message watu walio na takwa, na wewe simu yako itatingisika, umepata message watu wa takwa kesho wanakutana, utaipata? Sasa je, tufanyeje mpaka tuwe na takwa? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alitukuka, amarakum bittaqwa, amewaamrisha juu ya jambo la kumwogopa yeye. Wa wa'adakum alaiha, kisha akaahidi juu ya hiyo takwa kwamba mkiwa na takwa bithawabi wa ajrin adhim, kwamba mtapata thawabu nyingi tena na ujira mkubwa. Waqala taala, na akasema Allah mtukufu wa cheo, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im, hakika ya wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo iliyojaa tele neema. Hivi sisi hatuitaki hiyo pepo? Unaonaje kumpata mwanamke wa peponi kuitwa wewe ni mcha Mungu? Mwanamke ambaye kwamba laiti atasikia bohari tu katika pua yake, akatema mate yake, yale mate yapotee mwelekeo, yaanguke kwenye bahari, basi Bwana Mtume anatuambia bahari nzima itageuka asali kutokamana na utamu wa mate yake. Na imeandaliwa kina nani? Lilmuttaqin. Au mahurulain wameandaliwa lilmuttaqin, wale waliokuwa na takwa. Wewe yataki haya fataqwa, hakika ndugu zangu, taqwa hiya fi'lu ma'lumat, ni kule kutenda kwako mambo yaliyoamrishwa, wajtinabu manhiyat, na kujiepusha na kila lile ambalo kwamba limekatazwa. Sasa je, wewe uko katika target ya kwamba eti nataka kumtatiza Mungu, kwamba mimi nafanya dhambi alafu nafanya thawabu, nafanya dhambi nafanya thawabu, nafanya dhambi nafanya thawabu, nikifika katika mawqif al-hisab, wakati wanaangalia thawabu zangu mpaka wakizimaliza kitabu, wakitaka kugeukia makosa, nimepiga wiki peponi. Unafikiria una akili kubwa namna hiyo? Hebu tujinoe kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia idkhulu fi silmi, ingieni katika dini mwili mzima, usijiache chembe nje, usikanyage katika dini yako, usifanyie dhihaka dini yako kana kwamba umeingia katika Nissan iliyokuwa pomoni, kwamba imejaa hauna nafasi, umekanyaga tu ukaweka na kichwa, mradi utafika unapotaka. Dini inataka tuingie bila afwali wal aqwal, kwa kauli zetu na matendo yetu yote yawe yameambatana ili kutengeza takwa. Waangalie kina Abubakar namna wanavyoinua midomo yao ili wazidi kubakia katika takwa. Anaonekana Abubakar mdomo ameujaza matambara, anaulizwa malaka ya Abubakar, una nini? Anasema naogopa huu, naogopa huu. Kwa sababu gani utanipindisha kutokamana na takwa yangu ninavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu nikiuachilia free, ima utukane ama uzungumze urongo ama usengenye. Je, mimi na wewe tumesalimika na nyama ya ulimi na bado tunataka tuitwe almuttaqin? Inakuwaje? Wa hiya sababu aqyal khairi dunya wal akhirah, na hiyo takwa ndiyo sababu ambayo kwamba itakuweka na amani, itakuweka ukiwa sehemu salama hapa ulimwenguni na akhira. Yaqulu jalla shanu, anasema Allah aliyotukuka mwingi wa shani na muweza, akituita sote akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hajatuita enyi mlioamini kwamba nendeni sehemu fulani kuna magunia ya msaada. Muangalie anatuitia nini Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. La mwanzo anawaambia nini? Taqullaha. Mumeamini na bado haitoshi, isipokuwa Allah bado analazimisha kwamba taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe jisome, kuna aya nyingine Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsu, kisha kila mtu aende akaiangalie nafsi yake. Ushajifanyia hiki kipimo? Mbona ukikaa unaona yule yuko kadha na kadha na kadha, ndio sifa ya mtu aliona takwa. Lakini sifa ya mtu aliyokuwa na takwa, Qur'ani inamuhimiza ya kwamba amuogope Allah kisha angalie nafsi yake juu ya lipi, imeandaa nini kwa ajili ya kesho. Je, unavyoipeleka unaitaka pepo ama unavyoipeleka unajikusanyia moto? Hii ndio sifa ya waumini, sifa ya watu waliokuwa na takwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Na moja kati ya sifa za kuwa na takwa, Allah anatuambia waqulu qawlan sadida, kisha muongee maneno ya ukweli. Mkiongea muongee ukweli. Mtu alikuwa na takwa harembi, hapaki rangi, hapaki rangi. Kuongea eti Sadida, kisha muongee ukweli, kwa sababu anayeongea ukweli ndo alokuwa na sifa mojawapo miongoni mwa sifa za takwa. Sasa jipigie hesabu, je, wewe ni mkweli? Nipe shilingi 100, wallahi sina. Tena ameongeza na wallahi. Kwa nini? Ninayo na ninayo kazi, ninayo ila ninayo kazi. Umepungukiwa wapi? Kwa nini uzungumze urongo? Na kwa nini utoe nasaha ya urongo? Hivi ukiongea urongo unapata tija gani? Unapodanganya unapata umaarufu gani? Alisana wenzetu walijua namna ya kwenda na ndimi, ndiposa wakapata sifa za kuitwa muttaqin, na waliowarithi wakajua kwenda na ndimi ndio wakapata sifa za kuitwa al-awliya. Waliowafuata wakaja tena vile vile kufuata sifa za ndimi wakapata sifa za kuitwa as-salihin. Je, mimi na wewe katika karne tulizomo tunazo sifa kama hizi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni na taqwa, waqulu qawlan sadida, na mkiongea muongee ukweli. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila anapokupatia assignment ufanye, mbele yake anakuonyesha after that nitakupa hivi, utakapofanya hivi na mimi nitakupa hivi. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ambayo kwamba kwake yamedumu, yametapakaa, kila anapotufanyia kazi tuifanye, basi anatuonyesha ukifanya hiyo kazi nakupa hivi. Angalia, utakapomwamini na ukawa na takwa, Allah anasema nini? Yuslih lakum a'malakum, atawatengezea amali zenu. Mkimwogopa Allah, mkiamini na mkiwa na takwa, yuslih lakum a'malakum, tawatengezea amali zenu, tawatengezea makazi yenu, tawatengezea mambo yenu yote. Unalia maisha magumu, je, umepiga step wapi katika takwa? Miongoni mwa step za takwa, ukweli na wewe mko wapi na wapi? Ama ukweli umeweka kama mkweo, huwezi kucheka dakika 5, una wasiwasi kucheka mbele za Mungu utapokunywa bibi bwana. Ukiongea tu kama kabwela mbele ya mkwe bwana, utaona adabu bwana. Kwanza umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupea challenge. Muamini Allah, kuwa mkweli, alafu Allah asipokutengezea ukiniona popote nitandike. Kwa sababu Allah hapeani assignment isipokuwa na uhakika, na ni yeye mfanyi wa yote. Enyi mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuweni na takwa. Mkifanya hivyo, waqulu qawlan sadida, mkiongea muongee ukweli, mkiyafanya mawili hayo, Allah anaahidi akisema yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mambo yenu hapa duniani. Faida moja hiyo ya kuwa na takwa na kuongea ukweli. Faida moja ni kwamba tutatengezewa mambo yetu, na Allah hakuachi hapo tu. Akikutengezea hii dunia hakuachi hapo tu, ila anasema wayaghfir lakum dhunubakum, na zaidi yake atawasamehe madhambi yenu ukiwa na nini? Attaqwa. Lakini je, ndio huyo anayezungumza na mwenzie anayesikiliza ndio hivyo? Ndio tuko hivyo? Ama sisi ndio tumeingia kabisa kabisa kukita mizizi katika mtaala wa CBC. Maneno ni mawili tu ulimwenguni bwana, ukweli na urongo. Yaani unaridhika kwamba wewe ni mrongo. Bwana Mtume anasema hatoacha mtu kuzungumza urongo mpaka hupigwa muhuri mbele ya Mungu akaitwa kadhaba. Huyu ni mrongo. Na urongo haumwachi mtu mpaka unampeleka katika uovu, na ukikufikisha katika uovu, uovu haukubakishi, unakupeleka mpaka motoni. Wewe unajipiga kifua kwamba wewe ni mrongo. Mbona tunaongea kana kwamba tumekula matope? Kwa maana mimi ni bebe na ulimi wa asali, nazungumza asali, watakubali tu, hata kama ni urongo utatumia. Sasa imagine unajitia katika sifa ya urongo, unajivua katika takwa, ucha Mungu unajivua. Allah anatuambia waman yuti llaha wa rasulahu, Hakika yule atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Fataqwa, hakika taqwa inwanu likulli fadl, imebeba kila aina ya fadhila, kila ubora unaojua wewe umebebwa ndani ya taqwa. Wa wasilatun likulli khair, na hiyo taqwa inakupelekea katika kila jambo jema, kila dua unayoitaka, kila matarajio mema yako ndani ya taqwa. Wa hiya hilyatu al-anbiya'i war-rusul, na ndivyo alivyokuwa wakiishi na ndizo hali za mitume, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio zilikuwa hali za mitume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo na mitume waliotangulia wote walikuwa hivyo. Wal awliya, na waja wake wema salihin wote. Fahiya babun likulli khair, takwa ni mlango wa kila jambo jema. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, Allah bado anatueleza katika Qur'an, anatuambia waman yattaqillaha, na yule atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayekuwa na takwa, yule atakayekuwa na takwa, Allah anaahidi akisema yaj'al lahu makhraja, mambo yake yote yatakuwa sambamba, yatakuwa vizuri. Ukitaka mambo yawe sambamba na yawe mazuri, jiegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muogope yeye, mtegemee yeye, kila kitu kitakuwa sawa. Si katika biashara, si katika ongea yako, si katika tembea yako, si katika kuamiliana kwako na watu, si katika lala yako, si katika mkaa yako, si katika pumzika yako, zote kuwa katika takwa. Si katika maisha yako, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, alafu uone namna atakavyofanya. Tulikuja tukaambiana katika majuma yaliyopita hapa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuona moja kwa moja mimi na wewe. Aliyazungumza wakati ule, lakini mpaka leo yanafanya kazi, akituambia ya kwamba laiti sisi tutakuwa na takwa na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea kweli. Ujue si mimi wala si wewe, hatumtegemei huyu Allah. Tuko katika pretend, tunafanya drama na maisha yetu. Laiti mtamtegemea Allah, haki ya kumtegemea, la razakakum, Allah atawapea hiyo lishe inayowapeleka mbio. Allah atawatimizia matakwa yenu kama vile ambavyo kwamba anawaruzuku ndege. Wanaamka wana njaa, wakirudi jioni wameshiba, na hawasaini check, hawaendi kazi, hawafanyi chochote, wanazaana, wanazidi, wanakaa, wana afya. Kwa nini? Wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndo wanamuogopa. Chukua mfano mdogo, una kuku nyumbani, uangalie hao kuku hapo nyumbani, una msaada gani kwa isipokuwa kuwapatia mahindi tu. Ushawasikiliza wanataka nini, ushasikiliza rai zao, washakuita kwamba wameteta kuku, jogoo kateta na bibi yake. Ni nini? Wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea, ndiposa maisha yao yako mororo. Mifano tunayo, mbona hatutaki kujitia darsa namna ile? Waman yattaqillah, na yule atakayekuwa na takwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamjalia kila sehemu atakuwa ni mwenye kufaulu. Wayarzuquhu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo atakuwa anampa riziki min haythu la yahtasib, pasipo na hata mwenyewe kujijua. Allah atakuruzuku pasipo na kujijua. Kila kitu chako kinafunguka pasipo na hisabu ambazo kwamba unaziendea mbio, kujiona kwamba tuko katika patashika, tunapata tabu, maisha hayafunguki, ni kwamba bado hatujakuwa katika mstari unaotakikana. Wa fawaiduha la tuhsa dunia, na faida za takwa hazihesabiki ndani ya hii dunia wala katika akhira, hazihesabiki faida za takwa. Minha, miongoni mwa faida za takwa, alhifdhu walhirasatu min aladai, inamuhifadhi mtu anayemwogopa Allah, inamuhifadhi kutokamana na maadui. Kuwa na takwa, fuata alivyofanya Mtume. Unataka kulala, soma Yasini.
Lete na dua, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwanga atakuita wewe mwanga. Ukija ukiipata mwanga anakuita wewe mwanga, basi jua wewe una takwa. Si unaitwa mwanga lakini una mairizi umeficha. Hapana, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipolala Mtume alala wewe. Alipokuwa akitoka Mtume katika nyumba yake na wewe toka hivi. Alipokuwa akisalimia Mtume na wewe salimia hivi. Alipokuwa akiishi yeye na wewe ishi hivyo. Walipokuwa akiishi maswahaba na wewe ishi hivyo. Basi ni miongoni mwa faida za takwa. Ukiwa na takwa inakulinda kutokamana na maadui zako. Liqaulihi ta'ala, kwa uthibitisho wa hilo ni neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala muda aliposema, wa in tasbiru, kama mkiwa na subra, watattaqu, kisha mkawa na takwa, mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurukum kaiduhum shay'a, basi haitawadhuru vitimbi vya maadui zenu na chochote. Umeona kati ya miongoni mwa takwa. Wewe ukiamka unasema nimekamuliwa, mwili nasikia kama ninatoka kulima vile. Unalala roho inakupasuka mpaka unaamka hivyo hivyo. Ukiweka tushavu macho ukifunga unaota majinamizi mpaka asubuhi. Ni nini? Huja ukabidhi usingizi Allah. Hujalala anavyotaka Allah. Hujalala alivyolala Mtume. Wewe unalala uko kwenye mahewa. Unalala mpaka kidole cha mwisho ndo kinalala mwisho, ukicheza bongo. Unacheza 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 mpaka kidole kina freeze, unatulia umelala. Unalala tukiangalia vile vitu vyetu ambavyo si wenyewe tunajua. Unalala ukisikiliza masengenyo kwenye kiti, mama anashuka vizuri, anasengenya vizuri. Mama anasengenya, baba umenyong'onyea kabisa mpaka unamwashiria kwamba nimekuacha, unakoroma grrr, grrr, umelala. Sivyo alivyolala Mtume, likilala na utaratibu na akafundisha. Sasa je, tutafanya vipi na vipi mpaka tuingie katika takwa namna anavyotaka Bwana Mtume, na tutafauluje? Kwa sababu kumbe hafaulu isipokuwa alikuwa na takwa. Wa hiya sababu alwahidu limahabbati llahi ta'ala wa rasulihi karim. Na takwa ni sababu moja tu. Hiyo takwa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinakusababisha uwe unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa sababu hupendi isipokuwa anampenda Mungu, hiyo ni takwa. Huchukii isipokuwa lile ambalo kwamba analichukia Mungu, hiyo ni takwa. Hufungamani isipokuwa na yule anafungamana na Mungu, hiyo ni takwa. Ukijipata unafungamana dhidi ya mambo ambayo kwamba hayapendi Allah, basi uko nje ya duara inayoitwa takwa. Tuambiane tu ule ukweli, ili ibaki takwa ikiwa ni bora. Mimi na wewe tujishauri tukiwa kando, je, nitaingia ndani ya hii bora ama bado naanza kuvutavuta, umri upo. Lakini sasa sijui una target, sijui ushalala ukiamka chini ya pilo ukapata kuna ka message, kuna karatasi umeandikiwa, bwana una miaka 82 mbele. Siku hizi roho zinanyofolewa rahisi rahisi. Tunakufa tu rahisi rahisi. Leo uko naye, kesho tunamzika. Leo uko naye, kesho tunamzika. Kwa nini tusipige step kuingia ndani ya takwa ili tuweze kufaulu? Ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zinamuonyesha mtu huyu anampenda Mungu na mtume. Na dalili ya hili Allah anatuambia kwamba qul, Muhammad, sema kuambia waja wangu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nani? Ni yeye Muhammad anaita, fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukumullah, mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawapenda. Mwisho wa aya Allah anasema inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wamchao. Kina nani? Muttaqin, watu waliokuwa na takwa. Ikhwani, aya ambazo kwamba zinazungumzia takwa ni nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza. Aya ambazo kwamba zinatuhimiza mimi na wewe tuwe na takwa ni nyingi sana. Laiti tutaamua kuzizungumza, ni mimi nipige miaka ya umri wangu na kuna mwenzangu hajamaliza umri wake akizungumzia takwa, na waja wengine wakizungumzia takwa hivi na hivi na hivi. Bali tukitaka tu kuifuata takwa, tujue kwamba Allah anatuambia katika Qur'an, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu siku zote yu pamoja na watu wanaomcha. Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale walladhina hum muhsinun, Na wale wanaofanya ihsani kwa ajili yake tu, hawa ndio Allah yuko pamoja nao. Bila shaka tumeigusa mno takwa na tukaieleza sana takwa, na kama tutakuja tupate muda, tutakuja kumalizia namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza, kwa sababu muda hatunao na muda pale ulipo ni muda umeisha, na tuna mambo mengi katika ibada leo. Basi Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahyina ala kalimati tawhid wa amitna ala kalimati tawhid wa ba'athna ala kalimati tawhid bi rahmatika dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara bi rahmatika dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu.